Hadi nimekwambia hivi ukweli, unajua sipo sawa. Hii kitu yani inanitafuna, inanila, na sijui nitamwangaliaje Naira tena. Na vile tulikuwa tunaishi mahusiano yenyewe hayakuwa mazuri kabisa.
Sasa yaani kiukweli hata mimi mwenyewe nashindwa, sijui niseme kitu gani. Yaani sielewi, yaani hapa nilipo nimeloa kabisa, niko chapa chapa. Sijui yani niseme kitu gani. Pole sana.
Yani profesa hajui yani ametuvuruga kwa kiwango gani, yani haelewi, hajui kinachoendelea. Na sasa hivi sijui Naira amekimbilia wapi, sijui yupo katika hali gani, yani sielewi.
Frankie, mimi nakuelewa sana. Yaani nakuelewa mno. Ninajua hali uliyokuwa nayo. Unachokipitia sasa hivi mimi nakijua sana. Na naelewa kabisa. Lakini sasa mimi kama mshauri wako, mtu wako karibu, nakosa hata kitu gani cha kuzungumza, japo tunatakiwa tukubali kwamba kilichotokea kimetokea. Tuangalie kinachokuja. Japokuwa changamoto kubwa inakuja kwenye ujauzito wa Naira. Hiyo mimba ya Naira hiyo. Hapo ndo pabaya. Hapo pabaya.
Yani hata sijui nikuelezeje kuhusu hiyo mimba. Nimekataa sana, yani tulishajaribu kutoa ikashindikana.
Ah, we uongo. Ah, ya. Frank.
Sasa Juma, wewe unashangaa nini? Hmm? Wewe hata usishangae wala nini. Naomba tu nikwambie hata ile mimba yenyewe ni ya Frank. Upo baba. Ndio maana kipindi kile alikuwa anapambana ili ile mimba itolewe. Ukumbuki Naira aliumwa hapa akabebwa kama mzigo mzobe mzobe. Unajisaulisha.
Unajua Eva, usiongee hayo maneno ndugu yangu, hayo maneno ni mazito. Mazito mazito. Na huwezi jua madhara yake nini ndani ujue. Yaani na mimi kiukweli hilo swala lako hilo la unaloniambia mimi siliamini. Kwa sababu Frank kwa Naira. Yaani Frank Naira. Yaani kwamba Frank Naira hai hai. Ah we ah we. We Frank anadharau wewe. Yaani Frank ah, we. Ha. Eti Frank Naira I love you. Aja. Uongo huu.
Frank anadharau eh?
Hai sana.
Juma, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Alafu kama unataka kujua sasa hivi anza kumchunguza Frank. Wewe mwangalie tu zile mbwembwe zake zile kama utaziona. Babu hana amani yule, nakwambia. Yaani anatamani ardhi itoboke, adumbukie apotee. Aibu Juma. Hey.
Ama kweli jamani. Hiyo kweli aibu. Lakini sasa unajua Eva, yani hiyo hilo swali itakuwa baya sana unajua. Yaani Bili maskini ya Mungu alikuwa anahangaika anapinduka anapinduka maskini ya Mungu, kumbe kaka yake anaminya kwa nyuma tu anaminya Naira kimya kimya, maskini ya Mungu kimya kimya. Ah! Ai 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 ai.
Yaani sema wewe umbea utakuja kuchukua vibaya wewe.
Ah. Anishike nani na nani ya nani Eva Mwamba huyu hapa.
Usiambiwe kitu Juma, unashindwa kuongea taratibu. Yatakuja kukushinda wewe nakwambia. Kwenda.
Teteten teteten teteten. Ukimwona tu unamjua Eva, kazi unayo. Kazi yapo. Eva.
Mimi kikubwa nachokiona hapo Frankie ni kutuliza akili. Kutulia. Kwa sababu hili kutokea limekwisha. Ili uweze kufanikiwa kutoka kwenye hili, lazima uruhusu akili yako ifanye mchakato mzuri sana kwenda kwenye kulitatua. Usipaniki. Sababu limeshatokea, hakuna namna. Hakuna namna.
Kwa tuliza akili yako tena, tuliza akili yako vizuri sana kabisa. Usijipe nafasi ya kuwaza vitu vibaya. Tulia, relax. Nasema chukua, kaa nalo, limetokea. Nafanya.
Ujue kinachoniumiza kichwa zaidi, sijui Naira yuko wapi, sijui amelala wapi, sijui anakula nini, asijakawa amejidhuru. Maana ni siku ya pili sasa hivi hayuko nyumbani, simu yake haipatikani. Hicho ndo kinazidi kunichanganya yani kabisa.
Yeah. Hicho kitu pia cha kukitazama kwa jicho la pili ni kitu kibaya sana. Sasa mi nafikiri tuiache leo. Leo ikipita bila kupata mawasiliano naye na taarifa zake zozote, basi kuanzia kesho tuanze utaratibu mzuri wa kumtafuta na polisi na sehemu kama hizo zingine, ili tuwe tumekaa hapa tunachukulia jambo kawaida kawaida, kumbe mwenzetu tukapata shida, amejizuru kama unasema. Tusichukulie kawaida, inaweza ikawa shida
Basi sawa mkubwa, acha mimi nirudi nyumbani nikapumzike. Sidhani kama nitaweza kufanya kazi leo. Nahisi nilikuja tu nionane na wewe, nitoe uchungu niliokuwa nao, na mimi ni mtu sahihi sana kwangu.
bila shaka. Wewe nenda nyumbani kapumzike, tulia kama nilivyokuambia, mimi naye tutawasiliana, ila usichanganye, lazima utulize kidogo akili kama nilivyokuambia. Sawa?
Sawa. Ah, asante.
Hamna shida.
Umepoa baba Marioo, umepoa baba, umepoa juu mpaka chini. Mdogo wangu, nipe mkono kulia, naomba mkono kulia. Samahani, najua nitakuwa nimekukwaza, nimekuvamia, sio utaratibu wako, lakini nakuomba radhi. Umepoa Marioo, juu mpaka chini. Wakazi wa Sumbawanga wamenituma, dhamana ya show hii ipo kwako, hawana tegemeo la mtu yeyote, hawana tegemeo la mtu yeyote. Umepoa baba, umepoa juu mpaka chini. Hiyo ni sound check baba, nakusimika mzizi Marioo, nakusimika. Sogea hapo, pita pita pita, rudi nyuma, rudi nyuma Marioo, rudi nyuma, fungua mlango kidari haraka baba Marioo. Ukubwa wa msanii ni huu, nimeambiwa na wazee, nimeambiwa na wazee. Pita hapo, fungua vizuri. Kapoa Marioo, kapoa, kapoa Marioo, kapoa, kapoa Marioo. Fiesta 2022.